Sasa tumefika hapa asubuhi tukaambiwa hatubebi, so you had to tell our bosses we are not going to work. Akatuambia safety comes first, but still tunahitaji kazi. We still also tuko na mshahara unalipwa yenye umefanyia mahesabu, wakiongeza mafuta pesa yako inaenda vibaya.
If you zoom in there, you will see all the matatus have grounded their work. This is the example of that. You can see the situation dry and look, no movement of any matatus. Look, matatus grounded, everyone. Hata watoto hawajaenda shule wamerudi nyumbani saa hii. Look the situation. So, dear President, if this is what makes you happy, seeing the stagnation of our economy, may it be so.
Courtesy of His Excellency William Samoei Arap Ruto. And that is one of the reason why we are saying two time. Watu wa two time, hello. Ruto namshukuru kwamba amenotice Wakenya wamezembea katika kutembea. Sasa ameona njia mzuri, lazima Wakenya watembee wakienda kazini, wapende wasipende. And na hatujai kuwa na rais kama huyu mwenye anajali. Umekumbuka ile wakati wa finance bill, alijua Wakenya wanapatwa na maugonjwa sana juu ya kukula mikate, akaongeza tax ya mikate. Rais mtu mwenye anaelewa. Shukran Rais mtukufu William Samoei Ruto. Hawa ni watu wanatembea wakienda job, na ikiendelea hivyo, mi naona watu wakikuwa na hali ya afya mzuri.